Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Baada ya maandamano ambayo imekuwa pale Tanzania, watu wengi wameweza kuumizwa sana, wameweza kupigwa marisasi, wameweza kufanyiwa masaka ambayo ni kubwa sana, na watu wengi ambao wameweza kupata zile video ambazo zilikuwa pale nchini Tanzania zikifanyika, ambapo mambo ziliweza kuzidi sana sana pale nchini Tanzania, wameweza kukua wakienda pale nje ya mahakama ya ICC, yani mahakama ya dunia, kuenda kuripoti vitu ambazo ziliweza kufanyika pale nchini Tanzania. Na watu hawa ambao waliweza kukua wakiandamana nje ya mahakama ya ICC pale Netherlands walikuwa wako na kitu moja ambao wanaweza kusema pale nje ya mahakama ya dunia, wakisema Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuwafanyia unyama na wamekuja kuripoti zile tukio ambazo ziliweza kufanyika pale nchini Tanzania. Na pia wameweza kuilaumu serikali ya Uganda kwa Yoweri Museveni kwa kuleta wanajeshi ambao waliweza kutekeleza vitu ambazo zikuwa zinafaa. Lakini kitu kubwa imekuwa ni kumlaumu Rais Samia Suluhu Hassan, wakisema yeye ametumika kuangamiza Watanzania wake. Na video ni mingi ambazo zimeweza kusambaa kila kona. Tumeona kila akina Barack Obama pia wameweza kusema uchaguzi wa Rais wa Samia Suluhu Hassan ni uchaguzi ambao ni wa maigizo ambao haufai, na akaweza kusema hiyo ni kitu ambayo haiko sahihi. Na pia wameweza kulock watu ambao ni wapinzani wake na akapata 98% za kura. So hizo ni kati ya vitu, na watu wengi wameweza ku raise hii issue zaidi, ikiwemo ni Kenya wameweza kuripoti vitu ambazo mingi zimeweza kuhappen pale nchini Tanzania, magazeti manini, vitu vingi. Na pia watu wameweza kusema nchini Tanzania na Kenya hawafai kukosana, manake kipindi hiki watu ambao wameweza kukuja frontline zaidi na zaidi ni Wakenya, wameweza kuteta sana na kuraise issue ambayo imekuwa pale nchini Tanzania. Na ilianza tu kidogo kidogo utekaji, watu wakaraise hiyo issue, na pia after utekaji uuaji ukakuwa unaripotiwa zaidi na zaidi. Lakini sasa hivi kitu ambacho kimefanyika pale nchini Tanzania ni kitu ambacho kimewaacha Watanzania wengi kwenye machozi kwa kupoteza watu ambao wanawapenda, kwenye machozi zaidi kwa sababu ya kuona Tanzania haikuwa itarajiwa kuwa ikifanya ama ikifanya kitu ambacho kimeweza kuendelea pale. Na Askofu Gwajima alikuwa ameweza kutokea before election ama before hiyo kuandamana ifike, na akaweza kuelezea yake yote kama Gwajima, akasema anakemea utekaji, anakemea uuaji, na msimamo wake ukabaki ule ule, na akaweza kusema hata kanisa zizidi kufungwa zaidi ya miaka 100 atakuwa anasimama kwa haki akisema utekaji haufai. Lakini tukikuja upande mwingine kwa wasanii walikimya, wakakimya wakiona jinsi ambavyo watu ambao ni Watanzania ambao ni mafans wao ambao wamekuwa wakisikiliza miziki zao wameweza kuumizwa. Mpaka wa sasa waliweza tu kuandika message fulani, lakini before that hawakuweza kujitokeza na kukua wazalendo na kukosa manake msanii anafaa kuwa kio cha jamii, afai kukuwa na chama fulani anaweza kusupport, anafaa kukuwa kama mwanajeshi, afai kukuwa ako kwenye, anafaa kuwa yeye ni kioo cha jamii. Lakini wasanii Tanzania wameweza pia kublemiwa zaidi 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 kwa sababu ya kusupport chama, kukua wao walikuwa ni machawa, na watu wengi pia wameweza kublame, wakaweza kusema hiyo ndio sababu ya watu Wengi Tanzania wameweza kuuliwa kwa sababu wasanii hawakuweza kujitoa kwenye frontline na kukuja kutetea nchi yao, kufanya mapinduzi kwa vitu ambazo walikuwa wakizidemand kama katiba mpya, waliotekwa waweze kuachiliwa, na vitu kama zile. Na sasa hizo ndio vitu ambazo zimeweza kusababisha Tanzania ikakuwa na ukimya fulani, na watu pia wameweza kutangaza na wakaweza kusema wakati network ilizimwa ambayo ilikuwa ni tarehe 30 October 30th, unapata hiyo siku watu walianza kukua, ukipatikana kama ni jioni mnakujiwa na mitutu ya risasi, bunduki, risasi za moto zikakuwa zinapita pale sana. So wakati hata watu wanaenda kuandamana siku ambayo ilikuwa ni ya tarehe 29, unapata tayari walikuwa wameshaanza kuumizwa, na ndio tarehe 29 waandamanaji waliweza kuwa wamepigwa marisasi zaidi na zaidi, na ile walikuwa wametokea ndio wakuwe na freedom of speech, lakini hawakuweza kusikilizwa na talanta zao, ndoto zao zimeweza kuambulia patupu, manake watu wameripotiwa wengi wengi zaidi ya 800, zaidi ya 5,000. Kuna watu wanasema zaidi ya 5,000 wameweza kufariki. Kuna watu wamesema angalia jirani yako kama yuko hai. So unaweza kuona kitu ambayo imeweza kuendelea pale nchini Tanzania. Ndio maana unapata Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kublemiwa sana na Umoja wa Kimataifa, dunia mzima imeweza kumblame kwa sababu ya kufanya vitu ambazo aliweza kufanya. Namba moja ni kukua hakuwa na mpinzani, ameweka mpinzani wake ambao ni mkubwa, ama chama, watu wa chama kikubwa Chadema ndani, kuwasingizia kesi ambazo wanasema ni za mchongo, kumweka Lissu ndani, John Heche kumpoteza pia kumpoteza Polepole mpaka sasa hivi Polepole hajulikani mahali alipo, ambaye ni Humphrey Polepole. So hizo ni keti ya vitu ambazo zimeweza kufanyika pale nchini Tanzania ambazo hazijaweza kufurahisha dunia na watu pia ama vijana. Kuna wale wameweza kusema tutaweza kurudi tena tufanye maandamano kwa hiyo vitu ambazo zimeweza kufanyika, lakini tunawasihi vijana wetu ama vijana wa Kitanzania wasiweze kukua wakiendelea ama wakifanya vitu, wakae mbali na mahali wataona maisha yao itaenda kwenye hatari. Manake tukiangalia zile video tutaona hawana huruma na wao, ama Rais Samia Suluhu Hassan hana huruma yoyote na vijana wa Kitanzania. Manake kama ingekuwa wana huruma, vitu ambazo zimetekelezwa ama video zote zimeweza kutoka nje ya nchi ya Tanzania kuingia Kenya, kuingia dunia mzima, hazingetoka na hazingetoka za aina hiyo. Manake Tanzania tunayoijua, hatungeamini Tanzania inaweza kuzidi Kenya kwa zile vitu ambazo zilifanyika nchini Kenya. Kunafanyika maafa moja tu na unapata watu wana raise issue sana sana zaidi, lakini Tanzania imezidi kwa vitu ambazo imezifanya, na ni kitu ambayo hatuwezi kuisupport, hatuwezi kusema hii kitu ambayo ilikuwa ni kitu sahihi wakati wazazi wameweza kupoteza watu wao. So na pia tunaiombea nchi ya Tanzania ikue huru na ikue imepoa, ipone kwa watu ambao wameweza kuumizwa, watu ambao familia ambazo zinaomboleza kwa sasa, tunawaambia pole poleni zaidi na zaidi. Tutazidi kuwajulisha news ambazo zitakuwa zikitokea nchini Tanzania, Uganda na Kenya na duniani bila kuficha chochote, na tutaweza kukuwa tukiwaletea news ambazo ziko vile ziko bila edit, bila kitu yoyote, na hatutaweza kukuwa tuna favor vitu ambazo ni mbaya tunazificha kwa ground ama kukosa kuzitoa. Tutakuwa tukitoa vitu kulingana na vinye viziko.
Kama kitu imefanyika sawa sawa, tunaweka sawa sawa. Kama imefanyika na uovu, tunaiweka na uovu. So, mi naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media.